Bandari ya Lindi. Naona jana tulikuwa bandari ya Mtwara, leo tuko bandari ya Lindi. Na hapa tuko kwenye gati letu, nadhani mnaliona ni gati jipya. Gati hili tumekabidhiwa na mkandarasi mwezi Machi 2018. Lengo la kuboresha gati hili ni kuongeza utendaji, ufanisi katika utendaji bandari yetu ya Mtwara, ya Lindi. Bandari ya Lindi ni ya siku nyingi, ni bandari ambayo imeanza tangu enzi ya mkoloni. Lengo lake ilikuwa kusafirisha mazao ya kilimo haswa katani. Mnavyoona upande wa pili, hayo yalikuwa mashamba ya katani au kwa jina lingine mkonge. Kwa hiyo tangu enzi hizo za mkoloni bandari hii ilitumika kama sehemu ya usafirishaji wa katani kwenda nje. Lakini katika mwendelezo huo huo bandari hii inatumika kusafirisha mazao mbalimbali, bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka hapa kwetu kwenda upande wa pili Zanzibar, na kutoka Zanzibar kuja hapa. Bandari hii, mamlaka ya bandari iliona ni vizuri kuendeleza bandari hii kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo utaona gati tulilonalo limejengwa kwa thamani ya shilingi ya bilioni 3.5 hela ya Kitanzania. Utaona labda ni hiyo bilioni 3.5 inahusisha gati lenyewe mnazoziona hizo naitwa nini? Dolphin na taa kuelekea upande, kwa sababu meli inapokuja haswa nyakati za usiku lazima kuwe na mwanga. Kwa hiyo kuna taa ambazo zinaongoza meli. Vile vile kuna vitu vinaitwa navigation buoys. Kama mnavyoona maboya ya kijani kijani, ndio mradi mzima ulikuwa na kutoa mchanga, ulikuwa umejaa sana mchanga hapa, hivyo kusababisha meli kushindwa kupaki hapa au kuegesha. Kwa hiyo baada ya mradi huu tuna uwezo wa kuegesha meli mpaka GRT 600, kutoka ile 200 mpaka 600.